Yes, anaitwa Leonel Christian Ateba Mbida, ni mchezaji wa kimataifa kule Cameroon, mchezaji wa klabu ya Dynamo Douala inayoshiriki katika ligi kuu ya Cameroon Elite One, na mpaka sasa klabu hiyo ndio inayoongoza katika msimamo wa ligi kuu ya Cameroon. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Cameroon ambaye hivi karibuni alikuwa ni miongoni mwa nyota wachache sana wanaocheza katika ligi kuu ya Cameroon kuitwa kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon na mwalimu Rigobert Song kwa ajili ya mechi mbili za kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 kule Canada, Mexico na Marekani, ndiye amekuwa gumzo kwa sasa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Novemba 11, kwa maana wiki iliyopita tu, baadhi ya vyanzo mbalimbali vya habari kule nchini Kameruni na hususan mitandao ya kijamii vilieleza kwamba klabu ya Young Africans kutoka nchini Tanzania iliwasilisha rasmi ombi katika klabu ya Dynamo Douala kwa nia ya kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyu, kiongozi wa klabu ya Douala. Yeye pia ni nahodha wa klabu hii ambayo ameanza kuichezea msimu wa 23-24. Huyu Leonel Christian Ateba Mbida mpaka sasa tayari ameshapachika mabao 5 katika mechi 7 ambazo timu yake imecheza, huku yeye akiwa amecheza mechi 6 tu kati ya hizo 7. Timu yake imepachika mabao 11, yeye amepachika mabao 5. Maana yake ni nini? Mchango wake wa mabao ndani ya klabu ya Douala ni asilimia 45.454545 to infinity, around asilimia 45. Yuko kwenye kiwango bora sana. Ana mwili wa kutosha kuweza kupigania mipira ya juu, mipira ya chini, lakini pia migongano kwa ujumla na mabeki wa timu pinzani. Yeye ni mshambuliaji wa kati. Guu lake lenye nguvu ni la kulia, anamudu pia kucheza akitokea pembeni kulia kama winga wa kulia, lakini pia winga wa kushoto kwa maana ya kuwa kama inverted winger, kwa maana ya kutokea kushoto akitumia mguu wa kulia au ana cut in, anaingia ndani kuweza kuliona lango la wapinzani na kupiga shoot kwa mguu wake wa kulia curving ili afunge. Lakini miongoni mwa sifa zake kuu, mbali na kuwa mzuri katika kupachika mabao, mchezaji huyu Leonel Christian Ateba Mbida ana sifa moja ambayo washambuliaji wengi wa namna yake wamekuwa wakiikosa. Nayo ni ipi? Ni uwezo mkubwa wa kupiga chenga, kuwaacha wachezaji wawili watatu. Huyu Leonel Christian Ateba Mbida huwa hashindwi. Ndio. Kwa sababu gani? Mojawapo kati ya matukio yanayokumbukwa sana ni msimu tu uliopita, kwa maana msimu wa soka kule nchini Cameroon, lakini ilikuwa ni Januari mwaka huu, akiwa katika klabu yake ya PWD, wakati ikicheza katika mechi mojawapo ya ligi mzunguko wa pili dhidi ya Renaissance. Katika mechi hiyo Januari, ilikuwa Januari mosi, yes, kufikia dakika 40 matokeo yalikuwa bila bila, lakini huyu Ateba alifanya kile ambacho kiliwacha watu midomo wazi. Alipata mpira katika dakika 40 kuelekea kufikia mapumziko, dakika 5 kabla mapumziko, aliwapiga chenga za hatari mabeki wanne wa Renaissance na kisha akatoa pasi nzuri sana kwa Mulu Mohamed, kiungo wa timu yake ya PWD aliyokuwa akichezea. Mulu wakati akitaka kufunga akawahiwa, akachezewa follow, ikawa penalti ambayo walifunga na ndio likawa bao pekee. Lakini hata kipindi cha pili kilipoanza, katika tukio mojawapo aliwakusanya tena mabeki wanne wa Renaissance akawapiga chenga na kubaki na kipa, lakini kwa bahati mbaya kwake alikosa bao hilo. Ni baadhi ya matukio yanayoonyesha namna gani yeye alivyokuwa mzuri, bora sana katika kupiga chenga, tofauti na washambuliaji wengi ambao majukumu yao na umahiri wao huwa ni pamoja na kulipa mgongo lango la wapinzani, kupata mipira, kufanya ile delaying, kuchelewa na mpira ili kusubiri wenzao waje, halafu anaachia mpira, yeye anakwenda pembeni kulia, pembeni kushoto kupokea pasi nyingine ili afunge ama kukimbia nyuma ya mabeki. Lakini yeye pindi anapoona wenzake wako mbali, anao uwezo wa kuchukua mabeki wawili watatu na kulielekea lango na kufunga inapobidi. Huyu ndiye Leonel Christian Ateba Mbida ambaye licha ya kwamba Kamerun imejaa nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Kameruni, hususan kule barani Ulaya, lakini mwalimu Rigobert Song katika kuita kwake wachezaji 24, yeye alikuwa ndio pekee anayecheza katika ligi kuu ya Kameruni kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kameruni kucheza mechi mbili, ile waliocheza dhidi ya Mauritius na nyingine watakaocheza Jumanne dhidi ya Libya. Katika mechi hiyo dhidi ya Mauritius, of course, Kameruni walishinda mabao 3-0. Yeye alikuwemo kikosini ingawa hakucheza, huyu Ateba. Sasa taarifa hizo za wiki iliyopita kwamba Yanga imewasilisha ombi la kumhitaji mchezaji huyu mshambuliaji ambaye anaweza pia kucheza kama mshambuliaji msaidizi zilizua gumzo. Hata hivyo, Taarifa hazikueleza kwamba Douala ilitoa majibu gani, lakini pia hakukuwa na taarifa rasmi kutoka klabu ya Yanga kuthibitisha juu ya kuwasilisha kwa ombi hilo la kutaka kumsajili mchezaji huyu alikuwa katika kiwango bora sana kwa sasa. Lakini pia hata Dynamo Douala yenyewe, vinara katika ligi kuu ya Kameruni hapa tunapozungumza, hawakutoa taarifa popote wala kukaririwa wakithibitisha juu ya hiki kinachoelezwa kwamba Yanga ya Tanzania imewasilisha ombi la kumhitaji mshambuliaji huyu. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 24, alizaliwa Februari 6 mwaka 1999. Miongoni mwa sifa zake mbali nilizotoka kuzielezea, lakini uwezo wake mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kudribble mipira na kupiga chenga kama nilivyotoka kueleza, lakini pia analijua lango, analijua goli. Yes, yupo kwenye kiwango bora. Sasa swali, iweje ahusishwe na klabu ya Yanga? Bila shaka majibu yapo mengi, baadhi yao ya kuhisia tu. Mimi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kupitia channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, naweza kusema kwamba miongoni mwa sababu za kuhusishwa na Yanga ni zifuatazo. Kwanza, Yanga wana ukwasi wa kutosha. Ndio, kwenye bajeti yao chini ya CEO wao Mtine ilionyesha kwamba msimu wa 2023/24 Yanga wametenga takriban shilingi bilioni 20 plus kwa ajili ya uendeshaji wao kwa msimu wa 23/24. Hii maana yake ni kwamba wanao uwezo wa kusajili mchezaji kama Ateba kutoka nchini Cameroon na kumleta nchini katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hilo la kwanza. Lakini pili, uwezo wa Ateba na kiwango anachokionyesha hivi karibuni kinamfanya afiti kabisa kuwamo katika kikosi cha timu ya Yanga ambacho msimu uliopita kilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini pia hivi sasa kimo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wataanza kwa kucheza dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria siku kwa maana ya siku ya tarehe 24. Sasa klabu ya Yanga kwa uhitaji wake wa kushiriki vyema katika michuano kama ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutaka kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kutaka kutetea taji la kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya tatu mfululizo, maana yake haishangazi kuona klabu ya Yanga ikihusishwa na mchezaji huyu, kwa sababu ni dhahiri wanataka kuimarisha zaidi kikosi chao hususan katika eneo la ushambuliaji. Hii inaweza ikawa miongoni mwa sababu. Sababu nyingine ni ukweli kwamba Yanga mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara inafanya vizuri sana katika eneo la ushambuliaji, lakini katika eneo hilo la ushambuliaji kwa ujumla ni kwa maana as a team, kama timu kwenda kushambulia wapinzani na kupachika mabao. Lakini linapokuja suala la washambuliaji wao vinara kupachika mabao, takwimu zinakataa, zinaonyesha kana kwamba washambuliaji wao kwa sasa, hapa nazungumzia Clement Mzize, Kennedy Musonda, Hafiz Wonta Konkon, Crispin Ngushi, ni kweli wanafanya vizuri, lakini mpaka sasa wamefunga mabao manne tu kati ya mabao 26 ambayo Yanga wamefunga katika ligi kuu Tanzania bara. Mabao haya manne, mawili amefunga Kennedy Musonda, moja amefunga Clement Mzize, lingine amefunga Hafiz Wonta Konkon. Mabao manne kati ya 26, maana yake mchango wa washambuliaji vinara wale ambao hupangwa kwa ajili ya kuweka mpira wavuni kama ilivyozoeleka ni kwamba ni 15%. Ndio 4 katika mabao 26. Inafahamika mabao 26, mawili yamefungwa na mabeki, moja kwa Setula yao beki mbili wa Yanga, lingine limefungwa na Dickson Job beki wakati wa Yanga, big brain defender. Manake mabeki wamefunga mabao 8%, lakini mabao mengine 20 yamefungwa na viungo wa ushambuliaji wa Yanga. Hapa namaanisha mabao